Lakini kuna mtu anaitwa nani? Juma Lokole. Huyu Juma Lokole mwenyewe mchamjua. Kisharibikiwa, kisharibiwa. Biblia inasema hivi, sema unajua Juma Lokole sema moja sasa hivyo. Juma Lokole kishasirika. Ameshasirika. Juma Lokole ameshasirika. Huyu ni mgonjwa. Huyu ndio maana anaongea ovyo ovyo mitandao ya kijamii. Na nilimuonya. Eti apeposiwa mimi ni brandi. Mimi ni brandi. Brandi yangu haifani na Juma Lokole. Brandi yangu haiwezi ikalinganishwa na Juma Lokole. Mwanaume gani yule? Watembea na chupi barabarani. Unarekodi umevaa chupi. Kama si leo usina kitu gani ndani yake? Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona juzi kuna watu wamekamatwa hospitali ya Muhimbili imepewa muda kuwapima kama ni wazima. Vipi Juma Lokole bosi wako, mbona urekodi? Mbona urekodi? Ni ndugu yako na Juma Lokole. Na muonaiomba serikali imkamate na Juma Lokole naye akapimwe. Na akapimwe kama yuko salama. Kwa mwanaume kuonekana umevaa chupi, unapiga umevaa so pants, umevaa boxer, alafu kisha unafanyaje? Unaanza kuitoa kwenye mtandao wa kijamii. Je, amekamilika huyu? Matendo ya Juma Lokole yananifanya nijue kwamba sio riziki, tabia zake zile. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani? Soseng, akasema mtoto huyo vipi? Mtoto wa shikiki, mtoto sio riziki. Kata, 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 kata. Kwa hiyo nimwambie tena, akisikia jina la Mashimo Juma Lokole akae mita 200. Mimi sio saizi yake. Mimi sio saizi yake. Na juzi kwenye birthday yake nikatumia zawadi. Unaelewa? Nikitaka namna kumfanya ili amgeukie Mungu, aache na ujinga wake. Juma Lokole ni nani kwenye maisha yangu mimi? Anaweza kafanya nini? Lazima awe na discipline, lazima ajiheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kusema kwamba Yanga naipenda. Vipi? Mbona nimesema Yanga naipenda nimekata simu? Wewe ni mwana Simba?
Ndio, ni mwana Simba.
Yanga mimi naipenda, Simba naipenda. Mimi ni mchungaji wa taifa. Na nimetangaza unabii nitakao utabiri wa Yanga kufungwa au Simba kufungwa ni mchezo wa ndani, sio michezo ya nje. Michezo ya nje ninaungana na Watanzania wote kuiombea mema Yanga, kuiombea mema Simba. Huo ndio Tanzania, huo ndio upendo, hiyo ndio furaha. Na niwaombe tena Watanzania wote. Na siku moja niliongea na baadhi ya viongozi wa serikali, nikawaambia watengeneze hamasa. Umeona wenzetu kule nje ya nchi, mashabiki wa timu zote wanatwiki pindi timu zao zinapocheza timu wapi za nje ya nchi zingine. Mimi naipenda Yanga, naiheshimu Yanga na viongozi wake, lakini hawa mbweha, mimi sio type yao. Mimi jeshi la mtu mmoja, alafu ni mtumishi wa Mungu na ni mtu wa maono, na maono yote hapa nimeelezea, na lolote ambalo nimetamka hapa ni kwa sababu ya maono niliyokuwa nayo. Kwa maono nimeyatamka yote hayo ambayo mmeyasikia hapa. Kwa kuyasema hayo, ndugu zangu wa Tanzania, niseme tena kwamba mimi sina hatia wala sina kosa. Kilipo ninayotembea kwa mitandao ya kijamii ndio
Mchungaji, hao wote ambao wanakusema una lipi la kuwashauri?
Cha kuwashauri kwamba wasio wapumbavu kiasi hicho, wakipata taarifa wasikimbia kuunga mkono jambo, watafute source hiyo habari imetokea wapi. Kama Mashimo alizungumza wapi? Mwadhuri, watafute au nipigie simu kama ni viongozi. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu ninawazia mema timu zangu zote. Unajua kwamba afisa habari.
wa Yanga. Kumbe ni mpumbavu tu. Afisa habari gani uje kufuata taratibu? Haitaki afisa habari afuatie taratibu, ajue, amuulize Mashimo habari ni ya kweli. Namba zangu ziko kwenye mtandao huko. Narudia tena, mimi brandi yangu ni kubwa kuliko ya Haji Manara, Ali Kamwe na ule mpumbavu nani ule anamta nani huyo Juma Lokole. Hata huyu Billnass hana brand kunishinda mimi. Yana brand ya Nandy, kabeba na Nandy. Kwa asiingie unaona zile brand zao. Watu ambao brand zetu, brand ambazo hata kwa mfano nani huyo Harmonize. Watu wenye brand za kweli hawakimbilii kuropoka. Umeona? Ni vimoji tu vya kucheka. Hongera sana ndugu yangu Harmonize. Ukiposti ukucomment ujinga, wala ukafuata afu kumbe ndani ya timu Yanga pia kuna mambo muhimu wengi kweli. Mtu kimoja akisema jambo moja na wengine ndio wanaanza kushambulia. Mnashambulia nini? Chunguzeni kilipu ya mwaka jana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kama kijana mtulivu na mwenye akili, lakini amecomment upumbavu kwa ajili yangu. Sasa kama jinsi ambavyo mimi nimeghadhabika moyoni, ndivyo ndoa yake inavyokwenda kughadhabika. Mmeelewa vizuri? Nirudie vizuri. Niliwapenda na niliwatetea kwenye ndoa yao. Nandy kama mjamzito, watu wanaongea sana. Hata juzi mtoto juzi Nandy wamemchokoza, wanamliza machozi. Alafu mwanaume kwa upumbavu wake anaingia Instagram kunijibu mimi, kunitukana mimi. Baada ya mbembeze mke wake. Mwanamke mzuri, mtoto anajiheshimu, mwenye mapenzi mema, lakini huyo jamaa yuko Instagram anapambana na mchungaji Mashimo. Nimpongeze Harmonize. Harmonize alicomment. Harmonize alicomment Baraka. Harmonize alicomment emoji ya kucheka. Sasa ya kucheka haijulikani. Anawacheka wale walioposti au anamcheka mchungaji Mashimo au amefurahishwa. Au amefurahishwa. Kwa hiyo jambo hili mimi nimeliona huko. Na kwa kuwa nimeliona huko sina comment zaidi yake, lakini nataka nimwambie ni mtoto mdogo sana. Atunze ndoa yake, aache ujinga ujinga. Anaitwa siwi Binasi mtoto mdogo sana kwangu. Hapa anaongea pumbavu kwenye mtandao wa kijamii. Sasa leo ameumbuka sasa. Leo amefanyaje? Leo sasa ameumbuka hapo. Kipi mpaka jana una comment. Nimpongeze Kitale. Kitale naye comment yake haikuwa na shida sana kwangu. Pia Mungu ambariki.